Kiasili madini ni mamlaka za kiroho. Hili lipo wazi. Hata ukiangalia kwenye nyaraka za zamani za kichifu, za kitemi, za kinamna gani, au hata ukiuliza watu wa zamani, ilikuwa ni lazima ukute vitu vya thamani, vitu vya madini nyumbani kwa mtu ambaye ni mtawala. Vitu hivyo vilikuwa vinaongeza uzito kwa mamlaka au kwa mtawala, yani vinamuongezea thamani au mvuto au mamlaka yake inakuwa ni yenye nguvu. Kwa kusema hayo, nimekuletea bangili hizi ambazo zimetengenezwa kwa vipunje hivi unavyoviona hapa. Vipunje hivi sio madini halisi, bali ni vipunje ambavyo vimetengenezwa, ndani kuna vichembechembe vya madini ambayo yanawakilisha sayari fulani hapa duniani. Kila rangi unayoiona kwenye bangili inawakilisha kitu fulani kilichopo angani, na kiasili kila kitu kilichopo angani kina kipande kidogo, kina visemsemu vyake kwenye ardhi hii ya dunia. Kwa hiyo ndipo tunaposema madini hayo yanawakilisha nguvu za sayari mbalimbali huko angani. Nimekuletea hivyo kama unavyoona hapo, ni vitu ambavyo vitakusaidia kurekebisha mawimbi yako ya kiroho. Ni muhimu kutumia vitu hivi kwa ajili ya kiroho wako, kwa sababu tunakusisitiza kwamba hautakiwi kuwa na hisia za chini. Ninaposema hisia za chini namaanisha chuki, hofu, hasira, wivu, malalamiko, kujilaumu, kujisikia hatia ndani yako. Ni vitu ambavyo ukiwa navyo kiasili vinakuwa vinavuta roho wa chini, wale roho wa chini ambao wanaweza kukupelekea katika majanga. Unapokuwa na wivu unaweza ukafanya tukio ambalo likazua gumzo kwenye jamii, unaweza ukaua, unaweza ukafanyaje. Ukiwa na hasira vile vile ndo hivyo hivyo, ukiwa na huzuni hivyo hivyo utazua gumzo. Ni hisia za chini hizo. Vitu hivi vitakusaidia kurekebisha nishati yako ya kiroho kwa msingi huo. Lakini mtu atahoji kwamba mbona havina tofauti na vile vidude ambavyo vinauzwa 500 500. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba ukiona kitu kinaenea, kinasambaa, ujue basi kuna original yake au kuna kitu cha halisia yake. Haviwezi kuwepo vile vya 500 500 kwa sababu wangeuzaje? Wangeuzaje hadi vikawepo vile? Manake kuna thamani nyingine ya vitu ambavyo ni vya thamani. Kama ambavyo hata timu ya Simba au timu ya Yanga wakitengeneza jezi zao zile za original, wakasema tunauza shilingi 45,000 au 50,000, basi huwa zinazalishwa na jezi zingine ambazo zinakuwa zinauzwa shilingi 10,000 10,000. Hii ni jambo ambalo lipo hata katika mambo mengine. Vinaweza vikatengenezwa viatu vya namna hii, lakini vikaletwa tena viatu vingine vya feki yake vinavyofanana na vile, ili mtu ajisikie vizuri kwa kuvaa hivyo ambavyo ni daraja la chini, ajisikie kama amevaa ile daraja la juu. Ndio kitu kinachoendelea hapa. Kwa hiyo vitu hivi sio madini halisi, bali kuna vichembe chembe vya madini ya aina hiyo kwenye kila kipunje ambavyo vitakusaidia kurekebisha nishati yako ya kiroho. Nguvu ya vichembechembe hivyo ni kubwa sana kuliko unavyowaza wewe. Katika mafundisho yangu huwa nasema kwamba kila sayari ni kiumbe ambacho ni mamlaka fulani kubwa kwa ukubwa wake ule. Na kuwa namaanisha kwamba chembechembe ya kiumbe hicho inaweza ikawa na nguvu sana popote ilipo. Kama vile ambavyo wewe ni shahidi, wewe ambaye umewahi kuishi sehemu ambayo mti umepigwa radi, ukiamka asubuhi unaweza ukakuta wamebandua bandua maganda ya ule mti, au jiwe limepigwa radi ukakuta wamebandua bandua jiwe hilo, au huo mti fulani mtu fulani kajinyongea, utakuta watu wenye kujua wameenda kubandua bandua ule mti, kwa sababu unakuwa na nguvu na mitetemo fulani wanaoweza kuchanganyia sehemu fulani wakatengeneza hiki na kile, hiki na kile. Kwa hiyo ndio nguvu ya vitu. Kama ambavyo unaweza kukwambia mnyama fulani anakimbia sana, basi ukienda kwa wataalamu wanakutengenezea dawa ya riadha. Wanasema kwamba mnyama fulani ana kitu fulani, basi kiungo chake fulani kinatumika kwenye kitu fulani. Ndio hivyo ambavyo chembe ya madini au chembe ya kitu ambacho kipo kwenye sayari fulani kikiwa sehemu fulani, nguvu yake inakuwa ni vile vile. Ndio hicho kitu ambacho nakizungumza katika bangili hizi. Ni vitu vya muhimu sana ukiwa mtu ambaye ni mfuasi wa mambo ya kiroho. Lakini vile vile kuna kitabu hiki cha Mitetemo ya Kiroho ambao kitakupitisha sehemu mbalimbali, kitakupitisha kwenye maeneo mbalimbali ya mawimbi ya nishati. Kitabu hiki ni muhimu sana kwa mtu ambaye ni mfuasi wa mambo ya kiroho, kwa mtu ambaye ni mfuasi wa mambo ya asili. Kitabu hiki kitakufundisha utendaji wa nguvu za asili. Kitabu hiki kitakufundisha jinsi na namna ya nguvu za kiroho. Kitakufundisha wanaposema nguvu za chini wanamaanisha nini, wanaposema nguvu nzuri wanamaanisha nini. Kitakufundisha mambo mengi sana kuhusiana na maisha haya ya mwanadamu kwenye sayari ya dunia. Kuhusiana na uchawi, utaweza kujua jinsi uchawi unavyomkamata mtu, utaweza kujua jinsi ambavyo unaweza ukakwepa uchawi ama kwa miti au hata bila miti. Kitabu hiki kinaeleza vizuri jinsi ambavyo uchawi unaweza ukamkamata mtu kirahisi kabisa, kwa kumkamata, kwa kukanyaga, kwa kusukumiziwa, na anasukumiziwa vipi. Ehe, kwa sababu nasema kwamba wewe mwili wako huo ni kama jumba, ni kama jumba fulani, ni kama nyumba fulani ambayo ni takatifu sana. Sasa nyumba yoyote kimsingi huwa inakuwa na funguo au huwa inakuwa na ulinzi wake. Sasa mtu anapata kukuzuru au kukuingilia kwenye mambo yako pale anapopata upenyo wa kuingia katika hiyo himaya yako, ndipo hapo wanaweza kukushambulia kirahisi. Sasa hizo himaya za kiroho ambazo zinaleta matokeo kwenye huu ulimwengu wa physical, ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa kawaida tunaoishi ni zipi? Kitabu hichi kimeeleza mambo yote hayo kwa uwazi kabisa. Kimeeleza asili ya nguvu za kiroho, jinsi zinavyofanya kazi, jinsi zinavyotenda. Na itakuwa ni kitu kizuri sana kiunganisha habari ya elimu hii iliyopo kwenye kitabu na madini ambayo unakuwa umevaa mkononi. Tena huwa nashauri kabisa kama mtu kama una fedha zako unajitosheleza, nenda kanunue madini pure uyavae, ama shingoni au kidoleni pete, itakuwa ni jambo jema sana. Baada ya kusema hayo, nikutakie wakati mwema.